Shauku ya wajawazito wengi ni kutaka kujua maendeleo ya mimba toka siku anajigundua kuwa ni mjamzito mpaka siku ya kujifungua. Ili kufahamu hayo yote kuhusu maendeleo ya mimba kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 9, fuatilia chaneli yetu kufahamu zaidi. Katika video hii tutafahamu kuhusu mimba ya miezi 8 inakuaje. Kama una mimba ya miezi 8, tarajia mambo haya yafuatayo. Kuwa na mawazo mengi katika kipindi cha mimba ya miezi 8 ni kawaida. Wengi huwa na mawazo ya kupata mtoto siku za karibuni na kumaliza safari yake ya ujauzito. Huanza kufikiria jinsi ya kuwa mlezi bora kwa mtoto wake. Kukaa na kuzungumza na marafiki kunasaidia kupoteza mawazo hayo. Kwa mimba ya miezi 8 huhisi uchovu sana, tumia muda mwingi kupumzika. Pia kwa mimba ya miezi 8 mjamzito anaweza kupata shida ya kupumua. Hii ni kutokana na kutanuka kwa mfuko wa kizazi unaominya mapafu kwa mama mjamzito. Kukojoa mara kwa mara. Hii ni kwa sababu ya mtoto kushuka chini na kuminya kibofu cha mkojo. Kuhisi mgandamizo kwenye nyonga ni kwa sababu ya uzito wa mtoto kuongezeka na kushuka chini kwenye nyonga. Michirizi kwenye tumbo. Hii ni kwa sababu tumbo linazidi kutanuka. Kama hupendi hali hiyo, kuna baadhi ya lotion na krimu zinazoondoa michirizi hiyo. Wakati mwingine wajawazito huhisi mgandamizo wa misuli ya mfuko wa kizazi kama dalili ya uchungu, lakini sio endelevu. Hali hiyo ni ya kawaida kwa mimba ya miezi 8 na huisha pale ambapo utabadili mkao wako. Kuvimba kwa mishipa ya damu hasa miguuni, wakati mwingine inaweza kuwasha na kusababisha maumivu. Kwa baadhi ya wajawazito wanaweza kupata tatizo la bawasiri kutokana na mishipa ya damu kwenye njia ya haja kubwa kuvimba. Kula mboga za majani na kunywa maji kwa wingi kunaweza kukusaidia kuepukana na tatizo hilo. Pia kuhisi kizunguzungu na kuhisi uchovu sana. Dalili hizo ni za kawaida kwa wajawazito na huisha mara baada ya kujifungua. Na zingine huisha tu baada ya siku kadhaa. Ila kama zitakufanya kuwa na hali mbaya sana, ni vizuri kumuona daktari kwa msaada zaidi. Pia kuwahi au kuchelewa kuziona dalili hizi kabla au baada ya miezi husika isikupe presha, kwa sababu mimba huja tofauti kwa kila mtu na dalili hizi haziwezi kuwa sawa kwa kila mtu au kwa kila ujauzito wako. Kwa maendeleo ya mtoto tumboni, kwa mwezi wa 8 wa ujauzito viungo vya mtoto hukua kwa kasi sana ili kukamilisha ukuaji wake kwa ajili ya kukabiliana na mazingira nje ya tumbo. Mpaka kumalizika kwa mwezi wa 8 wa ujauzito, mtoto anakuwa amekua mpaka kufikia urefu wa inchi 16.5 mpaka inchi 17. Kwa mimba ya miezi 8 unaweza kuanza kuhisi mtoto akicheza kidogo sana kuliko kawaida. Hiyo ni kwa sababu mtoto amekuwa mkubwa kiasi cha kujibana kwenye mfuko wa kizazi, hivyo kushindwa kujiachia kucheza vizuri akiwa tumboni.
Asante kwa kuifuatilia chaneli yetu. Kama una swali, maoni au ushauri, niandikie kwenye comment hapo chini, na kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zinazofuata.